Na tusonge mbele mtazamaji, KTN imepata picha za kamera za CCTV zinazoonyesha dakika za mwisho za mwandishi wa habari Amos Harun Maina kabla ya kifo chake katika baa ya Ngaini iliyoko Mirema Drive hapa Nairobi. Kwenye CCTV, Maina anaonekana akinywa pamoja na wahudumu wa baa hiyo kabla ya kuanguka na kufariki dunia akiwa ameketi. Upasuaji wa mwili umethibitisha kwamba alikunywa kemikali hatari iliyomuua papo hapo, na sasa makachero wa DCI wanachunguza kifo chake kubaini kemikali iliyomuua. Mwanahabari wetu Lennox Sengre ana taarifa hiyo kwa kina.
Msururu wa matukio uliopelekea kifo cha kutatanisha cha mwanahabari Amos Harun Maina kwenye klabu ya Ngaine eneo la Mirema Drive unaanza saa 10:18 jioni siku ya Jumapili. CCTV inaonyesha akiingia kwenye kilabu na kuelekea meza alikoketi mwanadada na mwanaume. Anasalimiana nao kwa mkono kisha anaelekea meza nyingine. Saa 10:30 jioni anaungana na wateja wengine na kunywa nao pamoja. Saa 10:54 jioni mwanadada mmoja anaungana naye. Kisha saa 11:23 jioni anaondoka baada ya kuzungumza na wanadada wawili kwa takriban dakika 5. Katika mazungumzo haya haonekani akinywa chochote. Katika klabu hii ambayo haikuwa na watu wengi, kamera zinanakili kile ambacho hakuna aliyekiona dakika za mwisho kabla ya mambo kugeuka kuwa mabaya kwa Amos. Saa 1:47 usiku Amos anaitisha kinywaji. Saa 2:01 usiku Amos aliyekuwa mwenye nguvu na mchangamfu ghafla analala na kujiegemeza mezani. Anabaki katika hali hiyo kwa takriban saa 1 hadi saa 3 usiku. Saa 3:13 usiku anapata fahamu. Saa 3:19 anamuita mtu kwa kinywaji. Saa inayobadilisha hatma yake inakuja saa 3:22 usiku. Ghafla shingo ya Amos inateleza nyuma na kuanguka. Inabainika kuwa huo ndio wakati Amos alifariki ghafla akiwa tu ameketi. Saa 3:23 usiku mhudumu anajaribu kumsaidia kumlaza mezani bila kufahamu kwamba tayari alikuwa amefariki. Saa 3:34 usiku yule mwanadada aliyekuwa naye, yule yule aliyemletea kinywaji, anarudi na mwanaume mwingine kumwangalia. Hata hivyo, wakati huo Amos alikuwa tayari ameaga dunia. Saa 3:59 usiku mwanadada na mwanaume wa umri wa makamu wanaonekana wakichunguza kama bado anapumua. Saa 4:49 usiku nduguye Amos anaingia kwenye klabu hii. Anaonekana katika hali ya kushtuka akijaribu kumwamsha Amos. Juhudi zake zinaambulia patupu. Anahangaika kumuinua kutoka kwenye kiti, ila hapa Amos alikuwa ameaga karibu saa 1:30 iliyopita. Saa 5:02 usiku mke wa Amos anaingia katika klabu ya Ngaine. Saa 5:08 usiku mwili wake unatolewa nje ya klabu na kaka yake na kusaidiwa na mtu mwingine. Maswali mazito yanasalia. Ni kemikali gani aliyomeza ambayo ripoti ya uchunguzi wa mwili inaonyesha ilimua papo hapo? Na ni nani aliyemua Amos? Maafisa wa upelelezi kutoka DCI wanatarajiwa kutoa ripoti ya chembechembe za sumu mwilini, yani toxicology, wiki ijayo. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Mtazamaji, ajali.